Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kazi. Kwa hivyo kuna masuala ambayo yanaibukia, manake pia umekuwa kiongozi wa kitaifa na kuna Wakenya wengi wangependa kujua hili. Mojawapo masuala hayo yamekuwa ya lile ambalo limeangaziwa na Fred Ngetich. Kuna wale wanaona kama viongozi ni walafi. Sijui sisi Wakenya tunakuwa too harsh ama kwa hakika viongozi wetu wanastahili kupata hizi nyongeza zote. Na wengine wana taarifa ni kwamba ukiangalia bunge letu na viongozi wetu kwenye mabunge wanalipwa vizuri kuliko mataifa hata yale ambayo GDP yao ni mara mbili mara tano ya Kenya.
Kuna ile commission ya kuangazia masuala ya mishahara ambayo kazi yake kubwa ni lazima waweze kufanya ile tunafanya job analysis, waweze kujua kazi hii inahitajika kulipwa kivipi. Na pia tuko na independent commissions pia, kama bunge iko na ile inaitwa Parliamentary Service Commission ambayo inashughulikia masuala ya wabunge na inasema lazima wawe na mazingara, wawe na hali ambayo inaweza kuwawezesha kufanya kazi kwa njia iliyo safi. Kwa hivyo commissions hizi ndio zinashughulikia masuala hasa ya kama ni wabunge ama kama ni Salaries Commission, na zinafaa ziwe independent commissions ya kushughulikia masuala haya. Kwa hivyo nafikiria pia ingawa pengine tunalaumu sana, inafaa kwamba mishahara hii pengine iangaliwe across board, wakiwa civil servants, wakiwa wabunge, wakiwa nani, kwa sababu naona wabunge pia wanaona kwamba pengine kwa nini wao wanamulikwa sana peke yao, na ilhali kwamba kuna vitengo vingine katika Kenya hii, katika serikali Kenya hii ambao pia wanapata mshahara fulani kama allowances, house allowance na nini, na alizungumziwi sana. Kwa hivyo swala hili linafaa kama tunataka kusaidia nchi hii kwenda mbele, liangaliwe across board, isiwe kwamba kuna watu fulani ndio wanatengwa ama wanaangaliwa njia fulani.
Lakini wewe mwenyewe umeleta wazo nzuri kwamba tunafaa tuwachie zile tume zimebuniwa ziweze kushughulikia, lakini kwa upande mmoja tuliona kama SRC ikisema kwamba hatuwezi kubali, lakini kuna hisia kwamba wabunge sasa walikasema wao mnatunyima, hata nyinyi sasa pia nyinyi tutawaadhibu. Inasemekana mbona basi wabunge hawaachii SRC iwe ndiyo itakaye approve kusema ndio mapana. Wabunge wanaonekana wao wenyewe wanataka kujigawia.
Lakini sheria inasema kwamba hata kama wabunge watajadilia masuala ya mishahara ama kuongezewa marupurupu fulani, wao wenyewe bunge hili hili haliwezi kuwa beneficiary ya ile nyongeza ambayo itapatikana. Lazima iwe ni ile bunge ambayo itafuata. Kwa hivyo sheria inasema kwamba kama utashughulikia masuala fulani, masuala hayo yawe yanashughulikiwa kwa itanufaisha lile bunge ambalo litafuata. Haiwezi kuwa ati unafanya kujinufaisha wewe wakati huu. Kwa hivyo masuala hayo ndio pia unajua sasa imekuwa ni kama culture kwamba ukiwa mbunge, ukiwa gavana, ukiwa member of county assembly, unabeba masuala mengi sana, licha ya kwamba kuna maybe funds ambazo zinasaidia kama CDF na nini, lakini kumbuka kwamba mbunge akifika tu nyumbani hivi, ukiamka asubuhi, mimi nimewahi kuwa gavana, ukiamka unapata watu zaidi ya 200 kwa compound yako karibu kila siku. Nakumbuka kwamba pengine mbunge pia kuna ile inaitwa mortgage amechukua kutoka kwa mshahara wake aweze kupata nyumba. Kuna ile loans ambao wanachukua pia kuweza kujimudu kimaisha. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanawakumba, ndio unaona inaleta shida hii, na ni across board katika sekta vile nimesema zote za serikali.
Suala hili la Wakenya kutegemea wabunge, kuna wazo kwamba Wakenya wengi wanategemea wabunge, maanake ukiangalia vijana hawana ajira, ukiangalia tukisema ni huduma za matibabu, Wakenya wangapi wanaweza kwenda hospitalini na wakalipa bill? Pengine ingelikuwa vyema kama wabunge pia wangehakikisha kwamba maisha, maanake wao wanatunga sheria. Tukija kwenye Senate hao maseneta ndio wataangalia mulika bajeti ya governor na kadhalika, kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Pengine pia viongozi wanapaswa kuhakikisha kwamba wananchi they are empowered. Maanake if I'm empowered, siwezi kuja kwako kuomba, maanake ushanishughulikia, biashara imenawiri, masomo yako sawa. Kama watu wanaweza wakajimudu, mimi nafikiria pengine wabunge wangekuwa naombwa na watu wachache. Kama ni 200 uja kwa boma, pengine wangekuja 50.
Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe. Ni kwamba hasa ukiangalia lengo la ugatuzi, wakati tumeleta katiba mpya ya 2010, lengo la ugatuzi ilikuwa jambo moja ilikuwa ni kufanya empowerment ya watu wetu. Na ukiangalia kama counties nyingi zitabuni kazi ama kuanzisha miradi ambayo itabuni kazi kwa vijana, itapunguza mzigo, kwa sababu tukifanya vitu kama cottage industries, Na kuanzisha vitu fulani katika mashinani ambayo itasaidia vijana wetu, nakubaliana nawe kwamba itapunguza mzigo, kwa sababu kusema ukweli, swala la uajiri, unemployment ya youth is a time bomb katika nchi hii, na ni lazima lishughulikiwe, kwa sababu hata saa zingine nikitembea unaona kuna vijana wengi sana wale wako shuleni. Ukijaribu kuona vile hawa watahitimu watoke katika vyuo vikuu ama polytechnics ama mahali pengine, mahali watapata ajira imeanza kuwa ni changamoto. So lazima tufikirie kwamba hawa vijana wataweza kubuni kazi namna gani bila kutafuta kazi wao wenyewe, kwa sababu bila hiyo, vile umesema, swala hili litaendelea. Viongozi wataangaziwa ni kama wao ndio lazima wapeane suluhu ama suluhisho kwa shida ambayo iko nayo ya employment, shida ya fees, shida ya nini. So it's a time bomb ambayo viongozi lazima waone vile wataitatua.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.